ICG,
Na kanisa la IGC, Yesu anasema hivi, tembea nami, nifuate, na mimi nitakutengeneza.
Jesus is saying this: walk with me, follow me, and I will make you. Follow me, walk beside me, and I will make you.
Unifuate, tembea kando yangu, nitakutengeneza.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus is able
Yesu anaweza kukutengeneza, kukufanya uvutie zaidi.
to make you attractive. He is able to make you visible.
Anao uwezo kukufanya uonekane.
He is able to make you fruitful.
Anao uwezo kukufanya uzae matunda.
He is able to bless your family.
Anao uwezo wa kubariki familia yako.
He is able to bless your children.
Ana uwezo wa kubariki watoto wako.
He is able to bless your business.
Anao uwezo wa kubariki biashara yako.
He is able to bless your church.
Anao uwezo wa kubariki kanisa lako.
All what you need is to walk with him.
Unachohitaji tu ni kutembea naye, tembea kando yake, umfuate, uwe mfuasi wake.
Walk beside him. Follow him. Become his follower. Oh, hallelujah.
Haleluya!
That's why I love him.
Ndio maana nampenda, ndio maana nampenda, kwa sababu ukimfuata yupo yaani kwenye shughuli wa kutengeneza watu, wao wa kuvutia, wao wavuvi wa watu.
That's why I love him. Because when you follow him, he is in the business of making people to become attractive, to be fishers of men. Hallelujah.
Haleluya!
And it doesn't matter. It doesn't where you come from.
Haijalishi unatokea wapi,
But when you are connected to the King of Kings,
lakini ukiwa umeungamanisha na mfalme wa falme, ukiunganishwa na Yesu, ataenda kufanya uheshimike.
when you connect to Jesus, he is going to make you respected. One day, when Jesus was entering Jerusalem,
Siku moja Yesu alipokuwa akiingia Yerusalemu,
and the Bible says he looked for a donkey.
na Biblia inasema akaangalia punda.
And you know donkey is used to carry things.
Wewe unajua punda daima anatumika kubeba mizigo.
I know here you can't donkey so much.
Naona hapa mnapiga punda sana.
Donkey is not respected.
Punda haheshimiwi kabisa.
But the moment Jesus sat on the donkey,
Lakini ile siku Yesu alipopanda punda,
people are making some nice shit for the donkey.
watu wakaweka maeneo mazuri ya kutembelea.
So even if the donkey is not respected,
Hata kama simba haheshimiwi, punda haheshimiwi,
but because the donkey was carrying Jesus,
lakini kwa sababu punda alikuwa alimbeba Yesu, watu wakawa wanamshangilia.
people were celebrating. And the donkey was using a nice place.
Na punda akawa anatembea sehemu nzuri.
When you have Jesus, he is going to make you respected.
Ukiwa na Yesu atakufanya uheshimike, atakufanya uheshimike,
He is going to make you respected. He is going to give you approval.
atakupea uthibitisho, ataenda kuthibitisha maisha yako, atakupa kuheshimisha hatima yako, atakwenda kuheshimisha ile jitihada unazozionyesha,
He is going to approve your life. He will approve your business. He will approve your hustle. He will approve your hustle.
ataheshimisha jitihada unazoonyesha kufanya kazi.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Love Jesus.
Mpende Yesu, tembea naye, uwe mfuasi wake.
Walk with him. Become his follower. He is looking for followers.
Anatafuta wafuasi, yupo kwenye shughuli wa kutafuta wafuasi.
He is in the business of looking followers. Become his follower.
Uwe mfuasi wake, tembea naye, umfanye uwe rafiki yako.
Walk with him. Make him your friend. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
I think that that's the message is home.
Unajua huo ndio ujumbe huo.
Hallelujah.
Haleluya.
Allow me to mention a few points before I finish.
Uniruhusu niwape dondoo nne kabla sijahitimisha.
What does it mean to walk with Jesus?
Inamaanisha nini kutembea na Yesu?
Walking in Jesus means living a very active lifestyle.
Kuishi, kutembea na Yesu ina maana kuishi maisha ambayo yana uhalisia zaidi.
Jesus lived a very active lifestyle.
Yesu aliishi maisha ya matendo zaidi.
He was traveling, teaching the word of God, healing the sick, spending time in prayer.
Alikuwa anasafiri ndio, akifundisha neno la Mungu, akiponya wagonjwa, akiwa na muda mwingi wa maombi.
Do you know a lot of time Jesus was in the Gethsemane praying?
Unajua muda mwingi Yesu alikuwa Getsemani akiomba.
So every time he was very active.
Kila muda alikuwa yani yupo kwenye eneo la tukio.
You know there are Christians who are not active in church.
Unajua tuna Wakristo ambao yani wapo wapo tu, hawapo yani ngangari.
They come to church once per month.
Wanakuja kanisani mara moja kwa mwezi.
Please ask your neighbor or you are one of them.
Vipi, muulize jirani, au wewe ni miongoni mwao?
That you come to Sunday, one Sunday,
Unakuja Jumapili hii,
then you are going to say another two Sunday,
unaenda kukaa nyumbani Jumapili mbili, unatokea Jumapili ya tatu.
you appear the third Sunday. And when pastor calls you and asks you, when did you not come to church?
Mchungaji akikupigia simu akakuuliza, mbona hukuja bwana wewe?
You say, I just felt I was just tired.
Ya uchovu, uchovu.
But I know that that does not happen in Tanzania, maybe in Kenya, I don't know.
Mimi sidhani, sijui kama hii hali inatokea Tanzania, labda Kenya kwetu.
Maybe kwetu. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Can you help me to ask your neighbor,
Hebu mnisaidie muulize jirani.
are you an active Christian?
Wewe je, uko hai kweli Mkristo?
Are you an active believer?
Wewe ni Mkristo uliye hai?
Or you are very inactive?
Au hani wewe kama mfumfu hivi?
You are dormant Christian.
Yaani Mkristo uliye poa.
There is no transaction in you.
Hakuna yani mambo yanayoingia na kutoka kwako.
You know when you open a bank account,
Unajua unapofungua benki, account ya benki,
if you don't deposit money and withdraw,
kama hauingizi hela la kutoa,
the bank will write to you and tell you,
benki, watu wa benki watakuandikia wewe, watakwambia akaunti yako imeganda hii.
your account is dormant. There are Christians that their account is dormant
Kuna Wakristo ambao akaunti zao zimeganda
because they are very inactive.
kwa sababu haziko yani hai, yani hazifanyi kazi.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
May you activate your account.
Hebu hakikisha uihuishe hiyo akaunti yako.
If you want to walk with Jesus, activate your account.
Ukitaka kutembea na Yesu, huisha hiyo hali yako ya kiroho.
Tell your neighbor.
Mwambie jirani.
Help me to preach your neighbor.
Mwambie jirani, mwambie jirani.
Activate your account.
Huisha akaunti yako. Hali yako ya kiroho iuike.
If I was in Nigeria, I would say, activate your account.
Ningekuwa na jamii ningesema huisha akaunti yako.
Hey, praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Jesus lived a very active lifestyle.
Yesu aliishi maisha ya uhai zaidi.
And this is a life that we need to live.
Haya ndio aina ya maisha ambayo tunataka tuishi.
Be active.
Yaani uwe uwike.
Be active in church.
Uwe yaani uwe chapchap kwa masuala kanisani.
Be active in praising God.
Uwe yaani uwe hai katika kumsifu Mungu.
Be active in prayer.
Uwe hai kwenye maombi.
Be active in giving.
Yaani uwe mchakalichaji hata kama kwenye kutoa.
And that will help you to walk with Jesus well.
Na hiyo itakusaidia wewe kutembea na Yesu.
For 3.5 years,
Kwa miaka 3.5 Yesu alikuwa hai.
Jesus was very active. Number two, what does it mean to walk with Jesus?
Namba 2, maana halisi ya kutembea na Yesu ni nini?
Walking with Jesus means going the same direction with him.
Kutembea na Yesu inamaanisha kwamba kuenda uelekeo ule ule pamoja naye.
You know, when Jesus called the disciples,
Unajua Yesu alipoita wanafunzi wake,
they had to leave what they are doing.
itakiwa waache kile walichokuwa wanakifanya
And they started following him.
na waanze kumfuata.
So they started going the same direction.
Wakaanza kuelekea mwelekeo wanaoenda Yesu.
So if you want to walk with him, you must go in the same direction.
Ukitaka kutembea na Yesu, lazima uenende uelekeo ule ule.
Because you cannot go with someone that you're not going in the same direction.
Huwezi kwenda na kuongozana na mtu ambaye hamuendi sehemu moja.
Are you hearing what I'm saying?
Hivi mnanisikia ninachosema?
If you want to walk with Jesus, you must go the same direction
Ukitaka kutembea na Yesu, lazima uende uelekeo mmoja ili uwe mfuasi wake, ili akuweze kuongoza, ili akuonyeshe njia,
so that you can become his follower, so that he can lead you, so that he can show you the way, so that he can direct your step.
ili aweze kuongoza hatua zako.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I encourage you today, please follow him.
Na kutia moyo leo, tafadhali mfuate,
Walk in the same direction.
nenda uelekeo ule ule mmoja, usivurugwe vurugwe.
Don't be diverted. We are living in the world that there is a lot of diversion.
Tunaishi katika ulimwengu ambao kuna mielekeo mingi.
A lot of people and Christians have been diverted.
Wakristo wengi yani wanakuwa hawaelewi waelekee wapi.
They don't know even what they believe anymore.
Wale wengi hawaelewi hata wanachokiamini tena.
A lot of people are believing in hearsays. Hearsays and things that are not true.
Kuna watu wanaoamini mafundisho ya uongo kabisa.
And that's why you need, as a believer,
Na ndio maana kama Mkristo unachohitaji,
you need to follow Jesus.
unatakiwa umfuate Yesu, utembee uelekeo naye mmoja,
Walk in the same direction. Because you never miss the way.
ili usikosee njia.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm almost coming to the end of
Na karibia kumaliza,
walking with Jesus means fellowshipping with him.
kutembea na Yesu inamaanisha ushirika Pamoja naye.
You must look.